Ana, vipi? Mbona bado umekaa hapa? Muda wa kutoka kazini umefika, tuondoke. Imekuwaje? Mbona unawaza sana? Halafu mlinzi ameshaanza kufunga baadhi ya milango na wewe hata huna habari jamani. Kulikoni?
Acha tu. Basi sawa, ngoja niondoke. Una nini Ana? Maana tangu ufike asubuhi hapa kazini nimekuona huna raha. Hebu niambie nini tatizo? Ni mazito shoga yangu. Hebu ngoja tu twende nitakusimulia huko huko njiani, kwa sababu hapa si anafunga. Twende shoga yangu, yaani. Ehe, Ana, hebu niambie sasa, nisimulie nini kimekusibu. Labda naweza nikakusaidia shoga yangu, maana maisha kusaidiana, si unajua? Ni kweli, na mimi nashukuru kwa kuwa na shoga mzuri. Yaani ni hivi, ngoja nikuambie. Mimi si unajua mpaka sasa hivi niko kwenye ndoa na nina miaka 2 sasa, si unalifahamu hilo? Nafahamu vizuri shoga yangu, hilo wala halina shaka, sherehe si tumekula wenyewe. Ehe, sasa basi, yule shemeji yako, yaani mme wangu, ni anaonekana vizuri sana kwa nje, lakini sasa hawezi kufanya kazi zake kama mwanaume chumbani hata dakika 2, na bado inabidi nimsihi kabla hajakubali utendaji wake huo wa kipuuzi wa dakika 2. Umeona eh? Basi sasa ngoja nikusimulie jinsi ilivyokuwa. Kwanza tulichumbianaga sisi miezi 5 na tukafunga ndoa mwezi wa 6. Umeona eh? Yaani mahusiano yetu ya uchumba hadi kuoana ilichukua miezi 6 tu. Sasa basi, katika miezi hiyo 5 tulishiriki tendo la urafiki mara 2 tu, kwa sababu ni mtu mwenye shughuli nyingi sana yule. Anatumia muda mwingi kwenda nchi za nje. Wacha we, na hela imelala pale. Umeona eh? Basi bwana, miezi 5 iliyopita sasa alienda safari ya kikazi nchini Marekani kwa mwezi mmoja mzima. Bado sina watoto mimi kama unavyojua, na yeye kwa sasa, umeona? Kwa hiyo sasa ninaishi peke yangu nyumbani. Basi mtihani ndio umeanzia hapo sasa. Kuna siku nilikuwa nyumbani wakati dereva wake alikuja kunitembelea, umeona? Hatukuwa karibu kihivyo, lakini sasa ndio hivyo, nadhani nilishachoshwa na kitendo cha upweke. Umeona? Kila mara siko na mme wangu, mara nyingi hivyo. Kwa hiyo sasa hiyo ndio jambo lililosababisha mengine yakaanza kutokea tena. Tukaishia tu kwa na ukaribu. Basi kwa kweli nilikuwa na njaa kwa muda mrefu, hivyo tukaishia kufanya kitu kidogo. Basi baada ya kuwa tu karibu na dereva, nikahisi nimefarijika sana. Wiki iliyofuata sasa tukafanya tena lile tendo, lakini wiki hiyo hiyo mume wangu akarudi kutoka kwenye safari yake huko nje. Basi tukaacha, umeona, hatukuendelea tena na ile faragha na huyu dereva sasa. Lakini dereva huyu hakuweza kuacha kunisumbua mimi. Kila nilipokuwa na mume wangu ananisumbua. Sasa nikamwambia dereva, kwa nini unafanya mambo hayo? Niache, acha mambo yapite kwanza, kwa sababu siwezi kuendelea na wewe tena, nipo na mume wangu. Basi akasema sawa, lakini baada ya dakika chache akanitumia video WhatsApp. Nikaitazama haraka haraka nakwambia. He, nilipoifungua ilikuwa ni video yangu mwenyewe ya ngono. Nilipokuwa naye ile siku ile ambayo ndio ilikuwa siku ya pili tulipofanya. He, hata sijui jinsi alivyoweka kamera yake jamani, alivyoitega. Toba makubwa. Umeona eh? Sasa basi baada ya kuwa na ile video yangu sasa nikiwa naye, ndo amekuwa akidai kiasi kikubwa sana cha pesa ili tu kuifuta hiyo video. Na bado anaendelea kunitumia na kunitishia, ananidai pesa nyingi ambazo hata mtaji wangu haufikii hizo pesa anazozitaka. Hadi sasa duka langu linaendelea kupungua jamani, kwa pesa zinazompa. Yaani ninampa ili tu angalau yani jamani, hiyo video angalau aifute labda, au basi sijui hata nifanyeje. Lakini sasa yeye mwenyewe anasema pesa bado hazitoshi. Haya, na bado huyu dereva anaendelea kudai pesa zaidi na zaidi jamani, akisema eti nisipoendelea kumpa hela Atavujisha video na kuniharibia ndoa yangu. Yaani amenikamata, amekuwa kama mimi ndo mtumwa wake sasa. Chochote anachosema nifanye hapo hapo, nikichelewa. Ah, jamani, nimechoka jamani. Ah, hey, moyo unaniuma na ninachopitia kwa kweli mume wangu hawezi kujua na hawezi kufanya lolote. Sasa siwezi hata, yani hata sijui nifanyeje. Sijui ni nani atanisaidia juu ya hili jambo jamani. Aya, pole shoga yangu da. Yaani bora hata ungebaki na upwiru wako da. Maana hapo sasa unaelekea kuumbuka. Haya, duka likiisha mambo asi yatakuwa wazi tena shoga yangu. Ai, utaangusha kitumbua chako mchangani jamani. Halafu wadada wengi sana wanakoseaga hivi hivi. Yaani mambo haya yanafanyika na wengi wangejifunza jamani.